Ilikuwaje? Na wewe ilivyofika miaka 12 ndo ukakeketwa, alafu ukaolewa ukiwa na miaka gani pia?
Mimi nilifika miaka 12 nikaolewa, nilifika miaka 12 nikakeketwa. Baada ya kukeketwa ndipo nilipoolewa.
Kwa hiyo uliolewa ukiwa na umri gani hasa?
Hasa niliolewa nikiwa na miaka 14.
Ah, mbona ulichelewa kidogo? Ilikuwaje? Wachumba walikuwa wanakuja?
Wachumba walikuwa wanakuja na wakataa, wanakuja na wakataa. Baadaye nikakubali.
Sababu ni nini? Ukuwapenda
Basi tu.
Basi uko umekataa kwa miaka miwili, mwisho ukaona acha ngoja niolewe.
Ngoja niolewe.
Lakini moja ya athari ambazo wanawake waliokeketwa wanaipata wakati wa kujifungua, una watoto wangapi umebahatika?
Mimi na watoto watano.
Watano. Na kati ya watoto wote ukupata shida wakati wa kujifungua?
Nilipata shida na madhara pia yalikuwepo, kwa sababu kuna madhara. Ukeketaji unapokeketwa, mimi kwa kweli kwa upande wangu, kwanza huwezi kujisikia kwenye tendo la ndoa.
Okay.
Yaani upo upo tu. Yaani unaona kwamba, alafu pia na wanawake wenzako wanapokuwa wamekaa makabila tofauti na wewe, wanapoongea madhara yake, yeye unajisikia kwamba yani uko upekwe. Yaani huna kama, yani huna amani.
Unatengwa.
Ni kama vile yani umekutenga. Inabidi wanapoongea wanaleta ile story, inabidi unyamaze. Kwa sababu wewe pia ulishafanywa kitu kama hicho, na mwingine anakuambia kama anajisikia hivi na hivi katika tendo la ndoa. Wewe hujisikii chochote na unazidi kwamba unabidi unyamaze.
Okay. Kwa maana hiyo wakati wa kujifungua hasa ukupata shida nyingine yoyote?
Unapata shida kwa sababu unatoka damu nyingi tofauti na wengine. Sasa unatoka pale unaenda kuuza wanawake wenzako, mbona mimi nimejifungua hivi na hivi? Wanasema kwa nini? Kwa kipindi hicho tulikuwa hatujui madhara ya ukeketaji.
Tatizo nini?
Sasa ndio maana sasa hivi nimejua maana, nikapata elimu, nikajua maana ya ukeketaji. Sasa ndio nakumbuka ile kumbukumbu inakuja, wale wanawake walikuwa nieleza vipi?
Kwamba aha.
Ndio nikajua kumbe kuna madhara yake.
Okay. Mtu aliyekuoa alikuwa na umri gani? Wewe miaka 14, alafu yeye alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 70.
Alikuwa na miaka 70. Oh, uko naye mpaka sasa hivi?
Hapana, kwa sasa hivi ameshafariki.
Ameshafariki. Oh, pole sana. Na nikirudi kwa Bishagazi, hali kama hii kwa upande umeshatuambia kwamba tusifuate sana sheria na vitu kama hivyo. Unafikiri kama jamii na hasa inayotekeleza ukeketaji, na sasa hivi kuna ubunifu wanakeketa watoto wachanga, jamii ifanye nini hapo kuwafichua na kisheria zaidi?
Mimi ninachotaka kusema mama kwenye hii swala, mimi na sheria ni kwa sheria mimi baadaye sana, lakini mimi ninachosema jamii yenyewe imthamini mtoto wa kike.
Baadaye sana ehe.
Haya tunaweza kuwa tunaongea kama masiara, lakini binti wa miaka 14 umkabidhi kwa mzee wa miaka 70, unajua unatengeneza nini? Kwanza unatengeneza athari ya kisaikolojia. Kitu cha pili unatengeneza wajane kibao.
Yeah.
Ndio tunasema ujana ule na nani, uzee uje kuleta umesikia bwana? Kwa hiyo unaweza kukuta mkoa, kwa mfano mkoa wa Mara, wa binti wamebaki baki tu wengi wengi wamejane, kwa sababu kule kinachofuatwa ni ng'ombe, sio umri wa mwanaume.
Wajane
Mwanaume hata mwenye ng'ombe hata kama ana miaka 100 wao wanakusokomezea tu. Lakini kitu cha pili mimi nachotaka kusema, kama unasema tufanye nini, vijana na wababa, sisi wanaume tumwangalie binti, tusimuone kama ng'ombe, kwa sababu huyu aliolewa kwa sababu ya ni ng'ombe tu alikuwa anachukua.
ni ng'ombe.
Yaani ukimwangalia dada ukaona huyu ni ng'ombe, bado unatakiwa kuondolewa ukoko kwenye mawazo yako. Inabidi ukimwangalia mtoto wa kike kila siku mimi nasema uone rubani, uone mtangazaji, uone makamu wa rais, uone yani uone uone kama mbunge, uone yani umuone dada nyumbani ni mamiri jeshi mkuu. Ukiona hivyo kwanza utamlinda dada. Hutakubali akeketwe, kwa sababu wangapi sijajua leo hujamuuliza, si kama muda utatosha. Sijui alikuwa anasoma, sijui aliacha baada ya kukeketwa. Je, wangapi kama darasa lao walikeketwa darasa 7 walikuwa 14 kwenye darasa watu 100.
Ina maana wote.
Baada ya wakeketwa, kwa sababu mzazi anakuwa anapiga mahesabu. Yaani mzee kakaa kwenye kiti hapa anaangalia watoto wake wa kike pale wanaosha vyombo, yeye anaona ng'ombe. Yaani anaona, yani yeye hana ng'ombe hata muone kwenye zizi, anaangalia anaona ng'ombe. Kwa hiyo kuna haja ya kuambizana sisi vijana. Lakini niseme kitu kimoja labda kabla niseme kitu kimoja, samahani dadangu.
Okay.
Mimi nitoe mfano tu kwa vijana, kwa sababu huyu anakuambia alikuwa enjoy tendo la ndoa ni yeye. Lakini na wa baba sisi tunao kwenye kituo ndio alikuwa, kwa sababu tuna kituo, tunaeleza mambo swala ukeketaji haya, na mama ni mmoja wa mtoa elimu kwenye kituo chetu pale.
Okay.
Wa baba wengi wanakimbia wanaume sasa hivi, wanawake waliokeketwa ni ushuhuda.
Wanawake. Okay.
Na tuulizane sisi, chukua goli, hata goli tu mnataka kucheza mpira, muondoe golikipa afu chezeni.
Kama itapendeza, haipendezi.
Haipendezi, lakini chukua simu yako, ondoa memory.
Okay, uone kama utafurahia.
Dada,